Hali gani? Natumai kwamba hamjambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari Azam News. Naitwa Charles Hillary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni. Watuhumiwa wa mauaji ya watoto Njombe wafikishwa mahakamani.
Hakuna atakayesema kwamba Mtaka ndiye ameua, fulani ndiye ameua.
Wakazi wa Simiyu wasita kutaja watuhumiwa wa mauaji ya watoto hadharani.
Chemchemi imezungukwa na majumba wala huioni. Nilikwenda nilishtuka.
Wavamizi wa vyanzo vya maji wasababisha upungufu wa maji Zanzibar.
Karibu, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri Live, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Fanya hivi, download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate, lakini pia tufuatilie kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Tuanzie kule Njombe ambapo watuhumiwa wa mauaji ya watoto watatu wa familia moja yaliyofanyika tarehe 20 mwezi uliopita katika kijiji cha Ikondo mkoani humo wamefikishwa mahakamani leo kujibu tuhuma zinazowakabili. Zaidi na Emmanuel Kalemba.
Ni majira ya saa 6:30 ya mchana nje ya viunga vya mahakama hakimu mkazi mkoa wa Njombe, wakionekana askari polisi wakiwa imara kuimarisha ulinzi, huku kukiwa na makundi ya wananchi waliojitokeza kushuhudia kesi za watuhumiwa wa utekaji na mauaji ya watoto iliyotokea mkoani hapa. Baadaye watuhumiwa wamefika mahakamani hapa wakiwa chini ya ulinzi mkali wa polisi na kuingizwa katika chumba cha mahakama tayari kwa kusomewa mashtaka. Ndani ya mahakama wakisomewa mashtaka na mawakili wa serikali wakiongozwa na wakili mwandamizi Ahmed Seif pamoja naye Yahaya Misango mbele ya hakimu mkazi Magdalena Ntandu. Watuhumiwa hawa ambao ni Joel Joseph Nziku mwenye umri wa miaka 35, Nason Alfredo Kaduma miaka 39 pamoja na Alphonse Edward Danda mwenye umri wa miaka 51. Akisoma kesi hii ya mauaji namba 1 ya mwaka 2019 inayowakabili watuhumiwa dhidi ya Jamhuri, wakili Ahmed Seif anasema watuhumiwa wanashtakiwa kwa makosa matatu ya kuua watoto watatu ambao ni Godeliva Nziku aliyekuwa na umri wa miaka 11. Kosa la pili ni kumuua mtoto Gaspar Nziku aliyekuwa na umri wa miaka 8 na kosa la tatu ni kumuua Gilead Nziku aliyekuwa na miaka 5, tukio alilolifanya tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2019 katika kijiji cha Ikando, kata ya Kichiwa, tarafa ya Makambako, wilayani Njombe mkoani hapa. Mara baada ya kusomewa mashtaka, washtakiwa hawajaruhusiwa kujibu chochote mpaka shauri litakapofikishwa Mahakama Kuu, kwa kuwa mahakama hii haina uwezo wa kusikiliza kesi yao. Watuhumiwa wamerudishwa rumande kwa kuwa kosa lao halina dhamana na wanatarajiwa kufikishwa tena mahakamani tarehe 25 ya mwezi huu. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Nako mkoani Simiyu, kata ya Lamadi wilayani Busega, wakazi wa eneo hilo wameshindwa kuwataja watuhumiwa wa mauaji ya watoto hadharani, huku wakiahidi kufanya hivyo kwa siri hapo kesho kutwa, yani Alhamisi. Wakazi hao wamesema wanahofia usalama wao kipindi hiki, takwimu zikionyesha watoto wanne wameshauawa kwenye matukio yanayohusishwa na ushirikina, hasa kwa wafanyabiashara maarufu kama chuma ulete. Kwenye mkutano huo uliohudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka, wananchi hao wamewatuhumu askari wa jeshi la polisi kushindwa kutekeleza majukumu yao. Rema Evans na maelezo zaidi.
Takribani watoto watatu wameripotiwa kukutwa wakiwa wamefariki kwa kipindi cha miezi 5, ambapo watoto wote hupotea na baadaye kukutwa wamepoteza maisha kwenye mapagala ama vichaka.
Mpaka sasa hivi watu hawajui hatima ya kesho ni ipi. Kila mmoja anaishi kwa sababu hajui kesho kuna kutamka na nini. Anaishi hapa, watu wote hao wanatembea na watoto wao kwa sababu hawajui atatokea wa nani, ataondoka wa nani, atakufa wa nani.
Ni unazungukwa na askari wako wakubwa, natoboa hapa hapa kwa sababu wanakamata, wanakwenda kupewa chochote kule. Sisi tunazidi kuuliwa wachukue.
Kama maafisa upelelezi, na nasema hili, maafisa upelelezi kwanza wa Lamadi, Pili, wa Busega hawana hisia ya haya yanayotokea hapa. Sasa unaweka hapa wa nini? Sileta wengine. Anapeleleza nini? Hata kama tukikaa mpaka saa 9 ya usiku hakuna atakayesema kwamba Mtaga ndiye ameua, fulani ndiye ameua. Hiyo haipo. Kinachotakiwa tu jamani ni kura za maoni.
Baada ya kikao cha takribani masaa 4, mkuu wa mkoa ametoa neno na kuahidi kufika kwa ajili ya zoezi la kura ya siri.
Tuombee amani ya Lamadi, tuombee amani ya mkoa wetu. Huu ni mkoa ambao tungehitaji miaka miwili, 19 na 20, tujivune kwamba tuna mkoa unaofanya vizuri. Hawa watu wanaofanya hivi tusaidieni, na namba yangu ipo. Tutakuja hapa Alhamisi, tutaanza kikao chetu saa 3.
Watoto waliouawa ni pamoja na Suzana Shija mwenye umri wa miaka 9 aliyeuawa Oktoba 10, 2018, Milembe Maduhu mwenye umri wa miaka 12 aliyeuawa Januari 13, 2019, pamoja na Joyce Joseph mwenye umri wa miaka 8 aliyeuawa Februari 8, 2019. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.
Kesi ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA Dickson Maimu inayosikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam imeahirishwa hadi Februari 19 mwaka huu. Awali katika kesi hiyo, wakili wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU Leonard Swai ameieleza mahakama kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutolewa maelezo ya mashahidi. Upendo Michael ana maelezo zaidi.
Wakili Swai ameiambia mahakama kuwa taarifa za watuhumiwa zimeandaliwa kwa ajili ya kupelekwa Mahakama Kuu na hadi sasa hawajapata rekodi hizo na hawajui wamekwama wapi. Wakili wa upande wa utetezi Semi Malimi amedai kuwa mara ya mwisho upande wa mashtaka waliambia mahakama kuwa wameshawasilisha taarifa za mashahidi, hivyo wanapata ukakasi ni kwa nini hadi sasa upande huo haujapata rekodi. Baada ya maelezo hayo kutoka pande zote mbili, hakimu mkazi Salumu Ali akautaka upande wa mashtaka kusema ukweli na wasiseme neno lolote kwa ajili ya kumfurahisha mtu. Wakili Swai akaiomba mahakama impatie mshtakiwa wa tano Xavier Kayombo kwa ajili ya kuhojiwa tuhuma ambazo hajawahi kuhojiwa, jambo ambalo hakimu Ali ameridhia na kumtaka kumrejesha gerezani kabla ya muda wao wa kurejeshwa gerezani kuisha. Baada ya yote hayo, kesi hiyo ikaahirishwa hadi Februari 19 ya mwaka huu. Washtakiwa hao walifikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa jumla ya mashtaka 100 likiwemo la utakatishaji wa fedha shilingi bilioni 1.17. Mbali na Maimu, washtakiwa wengine ni meneja biashara NIDA Alvin Momburi, mkurugenzi wa kampuni ya Este Insurance Brokers Este Ndege, George Ntalima na mkurugenzi wa sheria Sabina Raymond. Wakati huo huo, kesi inayomkabili aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Henry Kitila na wenzake wanne imehamishwa katika Mahakama Kuu kitengo cha hujumu uchumi, mahakama ya mafisadi, ambapo hatua ya ushahidi itaendelea. Jumla ya mashahidi 54 akiwemo aliyekuwa waziri wa fedha na mipango Mustafa Mkulo na aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali Frederick Werema wanatarajiwa kutoa ushahidi wao, huku vielelezo 218 vikitarajiwa kuwasilishwa mahakamani hapo kwa ajili ya hatua ya ushahidi. Kitila na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 58 likiwemo la utakatishaji wa fedha. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema mabadiliko ya tabia nchi na uvamizi wa vyanzo vya maji umesababisha upungufu wa maji katika maeneo mbalimbali katika visiwa vya Unguja na Pemba. Ameeleza hayo mara baada ya kuweka mawe ya msingi katika ujenzi wa matanki ya maji Kilimani na Saateni, ikiwa ni utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 37. Zaidi huyu hapa Alisa.
Ni hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi katika matangi ya maji Kilimani na Saateni, ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya maji safi na salama kwa lengo la kuondolea adha ya maji wananchi visiwani humo. Rais Shein amesema ongezeko la idadi ya watu nalo limesababisha maeneo mengi ya vyanzo vya maji kuvamiwa kwa ajili ya ujenzi, hali iliyosababisha kukauka kwa vyanzo hivyo.
Kule Mwanyanya kule kulivamiwa. Serikali wakati miaka hiyo ilipiga marufuku kule, hakwenda mtu, alikuwa haendi watu kule, seuze kwenda kujenga nyumba Mwanyanya kuniko chemchem zile, haruhusi kwenda mtu, seuze kwenda mtu kujenga nyumba. Alikuwa haruhusi kwenda mtu hata kulima, seuze kwenda kupiga matofali na kutumia maji ya pale. Leo hali tofauti, kumejengwa nyumba kote, chemchemi imezungukwa na majumba wala huioni. Nilikwenda nilishtuka.
Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati Tahir Hamisi amesema tayari mradi huo umetekelezwa kwa asilimia 55 ambapo unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu.
Mradi huu unajumuisha uchimbaji wa visima vipya 6, ukarabati wa visima vikongwe 23, ujenzi wa matangi mawili yenye ujazo wa lita milioni 2 ambao ndio hili la hapa Saateni na milioni 1 lile la mnara wa mbao ambao tumetoka kuona.
Mkandarasi ana majukumu yake ambayo anatakiwa atekeleze kwa mujibu wa mkataba, lakini pia naye ana haki zake. Kwa mfano, amekamilisha kazi fulani, wajibu wetu sisi tumlipe ile hatua ambayo amefikia. Na hapa hatukuzungumza katika maelezo yetu, lakini ni kwamba asilimia 55 ya hatua tulizofikia za mradi, na yeye ameshafikia karibu asilimia 54 ya malipo yake.
Azam News imezungumza na baadhi ya wananchi ambao wanaeleza matumaini yao kwenye mradi huo.
Tuwe tunawapa ushirikiano wale ambao waendeshaji mradi ambao rais amewapa dhamana katika hali tofauti, kuvilinda vyanzo vya maji, kutumia maji uzuri, lakini pia hata kama kuna mahitaji ya kulipia basi tulipie, tumsaidie rais wetu, umeme upatikane, maji tupate kwa wakati.
Nyuma yangu ni ujenzi wa tangi la maji eneo la Saateni. Tangi hili litakapokamilika litakuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita milioni 2 na kutoa huduma kwa wakazi zaidi ya 300,000 wa mkoa wa Mjini Magharibi. Kutoka Saateni Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Charles. Hapo baadaye. ZSSF yatiliwa mashaka kwenye gharama za mradi wa nyumba, yadaiwa kutumia vifaa duni. Mvua iliyoambatana na upepo yaizua nyumba 32 Kiomboi Singida, baadhi ya kaya za kosa makazi.
Karibuni tena katika taarifa yetu ya habari Azam News. Uko nami Charles na mwenzangu hapa Ivona. Kamati ya Fedha, Biashara na Kilimo ya Baraza la Wawakilishi imesema haikuridhishwa na kiwango cha ujenzi wa mradi wa nyumba za kisasa za makazi ya watu unaosimamiwa na Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar ZSSF kwa sababu vifaa vilivyotumika ni vya kiwango cha chini na haviendani na gharama za mradi huo. Mradi huo wa nyumba ya makazi ya watu wenye ukubwa wa eneo la mita za mraba 55,000 umekusudiwa kujenga majengo 18 yenye ghorofa 7 kwa kutumia gharama ya shilingi bilioni 43.7, ambapo hadi kufikia mwezi Agosti mwaka jana jumla ya shilingi bilioni 16.41 zimeshatumika kutekeleza mradi huo awamu ya kwanza. Mtumwa Saidi anaeleza.
Ni mwendelezo wa vikao vya Baraza la Wawakilishi Chukwani nje kidogo ya mji wa Zanzibar, ambapo leo kumewasilishwa ripoti ya kamati ya fedha na biashara. Kikubwa katika ripoti hiyo wamesema hawakuridhishwa na ujenzi wa nyumba hizi, kwani gharama walizotumia ni kubwa na haziendani na mahitaji halisi, na kusema kwamba mwananchi wa kawaida hataweza kumudu gharama za ununuzi wa nyumba hizi.
Gharama ya nyumba hizo ni shilingi 168.82 milioni kwa nyumba yenye vyumba viwili, shilingi 190.84 milioni kwa nyumba yenye vyumba vitatu na shilingi 249.56 milioni kwa nyumba yenye vyumba vinne. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi kamati haikuridhishwa na kiwango cha ujenzi wa nyumba hizo, kwani vifaa vilivyotumika ni vya kiwango cha chini, haviendani na gharama halisi za mradi huo.
Katika hatua nyingine, kamati hiyo imesema Wizara ya Kilimo imejaliwa mipango mingi, lakini utekelezaji wake hauonekani, na kuitaka wizara kuhakikisha wanasimamia kwa vitendo changamoto zote za kilimo kwa wananchi.
Kamati ilibaini kuwa mabwana na mabibi shamba hawawajibiki ipasavyo katika swala zima la kuwatembelea wakulima katika maeneo ya kilimo na kuwashauri njia za ukulima bora na kukabiliana na changamoto zinazojitokeza.
Wahurumiwe Wafanyakazi wetu ambao wamestaafu ili waweze kumudu mambo waliojipangia wenyewe katika maisha ya baadaye.
Ni miaka mingi sana Mpapindi, na mafanikio yake ni madogo sana. Yawezekana hawa ambao waliingia mkataba wa mwanzo na hata hawa wa pili wanaotumia mradi huu kwa udalali tu, sio kwa madhumuni ya kuweka miundombinu na kuendeleza. Na nasikitisha sana kwamba katika ripoti imeelezwa hata ile ramani yenyewe ilipotea na haijulikani iko wapi.
Wakati huo huo, kamati ya fedha, biashara, kilimo na uvuvi imeshauri Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kuhakikisha wanafuatilia maeneo yote ya Wizara ya Kilimo yanayomilikiwa na serikali kwa kupata haki miliki ili kuepusha malalamiko baina ya serikali na wananchi. Kwani kufanya hivyo, wamesema itasaidia kugundua maeneo rasmi yanayomilikiwa na serikali. Kutoka Baraza la Wawakilishi visiwani Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.
Mvua kubwa iliyoambatana na upepo imeezua nyumba 32 katika kata ya Kiomboi wilayani Iramba mkoani Singida na kusababisha baadhi ya kaya kukosa makazi na kuhifadhiwa na ndugu jamaa na marafiki zao. Diwani wa kata ya Kiomboi Msengi Mawaka amesema kwa sasa wanatathmini kwa kushirikiana na viongozi wa kata hiyo kujua hasara iliyopatikana, na hiyo ni kutokana na hizo mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Emmanuel Amasi anatueleza zaidi.
Baadhi ya familia katika kata ya Kiomboi wilayani Iramba zimeachwa bila makazi kufuatia mvua kubwa iliyonyesha na kuezua paa za nyumba zao na kuharibu mali mbalimbali ikiwemo chakula. Baadhi ya wananchi waliopatwa na mkasa huu wanasimulia hali ilivyokuwa, ingawa wanaomba serikali wasaidie chakula ambacho kimeharibika kutokana na mvua hiyo.
Kaona tu ukaja upepo mkali sana kama kimbunga hivi. Baadaye nikasikia kishindo kikubwa huko nje. Baada ya kishindo hicho kutoka nje, nikakuta bati limeshazuliwa lote. Kaangalia humu ndani nikakuta maji yameshajaa.
Ukiangalia jengo lote limezuliwa, mbao zimeharibika pamoja na singboard, chakula kimeloana. Kwa hiyo sisi tunahifadhiwa kwenye nyumba ya jirani. Kwa hiyo serikali tunaiomba ituangalie kwa jicho la huruma.
Familia yangu hivyo tunajitupatupa tu kokote tunakolala.
Diwani wa kata ya Kiomboi Msengi Mawaka anasema madhara yaliyosababishwa na mvua hiyo ni makubwa, na kwa sasa wanafanya tathmini ili kujua hasara iliyopatikana.
Kubwa ni vifaa, samani, viti, meza na kadha kadha, hasa kochi, sofa zimeharibika, lakini pia kuna wachache ambao wamekwama kwa maana chakula ni kaya chache, hasa za wazee. Hilo nalo tuko tumeungana na mtendaji tuone serikali ya kijiji sasa kupitia mifuko yetu tuwawezeshe hizi siku mbili tatu waweze kujikimu, wakati tayari tumeshapeleka taarifa hiyo pia kwenye ofisi kuu ya wilaya.
Emmanuel Amasi, Azam News, Singida.
Jeshi la polisi mkoani Dodoma kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri limewakamata watu wanne wanaotuhumiwa kujihusisha na wizi wa hati za viwanja, kugushi na kubadili ramani za mpango mji, kubadili mpango wa matumizi ya ardhi, kuuza viwanja na kuingilia mifumo ya utunzaji kumbukumbu. Kamanda wa polisi Geles Muroto amesema watu hao wamekamatwa kutokana na kuibuka makundi ya matapeli wanaodaiwa kushirikiana na baadhi ya watumishi wa halmashauri wasio waaminifu kuingilia mifumo ya upimaji ardhi kwa kugushi nyaraka na kujipatia pesa kwa udanganyifu.
Matapeli wanaoingilia mifumo ya halmashauri na kutaka kubadilisha umiliki wa ardhi, ambao kwa kiasi kikubwa halmashauri ya jiji la Dodoma tumeshirikiana nayo na tumebaini wahalifu na baadhi ya wahalifu tumeanza kuwakamata na tunaendelea na operation ya ukamataji. Kwa mfano, tumekamata baadhi ya watu ambao wameingilia mifumo ya halmashauri kwa utapeli ambao wanasababisha migogoro mingi ya ardhi katika jiji letu la Dodoma. Baadhi ya matapeli hao wakihusiana wanajishirikisha na watumishi wasio waaminifu na kupelekea kuingilia mifumo ya halmashauri ya ardhi. Kwa mfano, tumekamata mtu mmoja Jackson Mesha Kindahani, huyu ni mkazi wa Ipagala. Lakini pia tumekamata mtu mwingine Abeli Shauri Mika, miaka 46, mkazi wa Makole.
Lakini pia tumekamata mtu wa tatu anaitwa Elias Paulo Stefano, miaka 27, mkazi wa area A, na mtu wa nne anaitwa Shabani Msovera, miaka 37, mkazi wa area D. Wote hawa wanahojiwa kuhusiana na kugushi nyaraka za mifumo ya ardhi na wamepekuliwa na nyaraka tunazo, na hivi muda wowote tutawafikisha mahakamani, wako kwa mahojiano kwa kosa zaidi ya moja.
Kilius Mrutu huyo kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Kesi inayomkabili mbunge wa Kilwa Kusini Selemani Bungara maarufu kama Bwege na wenzake wawili imeshindwa kuendelea leo katika mahakama ya hakimu mkazi Lindi licha ya kukamilika kwa upelelezi kutokana na hakimu mkazi mkoa wa Lindi Lilian Rugarabamu kuwa na majukumu mengine ya kikazi hapa Dar es Salaam. John Kasembe anaripoti.
Kesi hiyo inayomkabili Selemani Bungara Bwege, mbunge wa Kilwa Kusini, Abu Mijaka, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilwa, na Mbarala Maharagande, naibu mkurugenzi wa habari na uenezi wa chama cha wananchi CUF, ambayo ipo mbele ya hakimu mkazi wa mkoa wa Lindi Lilian Rwagabamu, imeahirishwa kutokana na mtuhumiwa watatu Mbarala Maharagande kutoweza kufika mahakamani hapo kutokana na kuhudhuria kwake kesi nyingine katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Wakati wa kutajwa kwa kesi hiyo, mwanasheria wa serikali Emmanuel John aliomba kesi hiyo kupangiwa tarehe nyingine, huku wakili upande wa washtakiwa akafafanua mwenendo wa shauri hilo.
Leo tulikuwa na kesi ya zile kesi za uchochezi. Kulikuwa na kesi mbili. Kesi moja ni ile ya Bwege peke yake ambayo anasema alitoa maneno ya uchochezi kule Liwale, na kesi ya pili ni ile kesi ambayo ilikuwa inahusisha watu watatu wanne, Bwege, Maharagande pamoja na yule mwenyekiti wa halmashauri ya Kilwa. Kwa hiyo kesi imeahirishwa kwa sababu isingeweza kuendelea kama mshtakiwa mmoja wapo hayupo. Na kwenye ile kesi ya Bwege tumeshindwa kuendelea kwa sababu hakimu anayeendesha shauri hilo Mheshimiwa Lilian Rugalabamu ana majukumu mengine ya kikazi, tumeambiwa kwamba yuko Dar es Salaam.
Upelelezi wa kesi zote mbili umekamilika na tayari kesi hizo zimetajwa kusikilizwa tena tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2019. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam News.
Mabadiliko ya tabia nchi yametajwa kuwa kichocheo cha matukio ya hali mbaya ya hewa yanayoendelea ikiwemo ongezeko la joto hapa nchini, na hivyo jitihada zinahitajika kuelekezwa katika utunzaji wa mazingira. Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA imekutana na wadau wa hali ya hewa nchini kujadili namna ya kuandaa taarifa zinazohusu utabiri wa hali ya hewa kwa kuzingatia athari zinazojitokeza. Sheila Mkumba alishiriki.
Mamlaka ya hali ya hewa TMA imetoa taarifa inayoonyesha duniani kumekuwa na changamoto ya hali ya hewa kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo kuanzia mwaka 2015 hadi 2018, ikiwa ni miaka yenye joto zaidi na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo inaathiri usahihi wa mifumo ya utabiri. Mkurugenzi wa utafiti na matumizi ya hali ya hewa Dr. Ladislaus Chang'a amesema ipo haja ya kufanyika kwa jitihada za kutunza mazingira ili kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Matukio ya hali mbaya ya hewa yanazidi kuongezeka. Kwa Kiingereza tunasema extreme event. Sasa hicho ni kiashiria kikubwa sana katika dhana nzima ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ni vema kweli jumuiya ya kimataifa tukaweza kuchukua hatua stahiki katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa. Hii changamoto pia ina athari yake katika mifumo ya hali ya hewa na hivyo inaathiri kwa kiwango fulani wa usahihi wa utabiri.
Nimezungumza na mmoja wa wadau wa mazingira ili kujua uhusiano uliopo baina ya uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia namna ambavyo unaweza kuathiri mfumo mzima wa hali ya hewa.
Kwa nchi kama Tanzania ambayo inapatikana katika maeneo ya ukanda wa ikweta, sisi ina maana kama joto kidunia ikiwa ni 1, sisi inaweza kufika mpaka 1.5 na kuelekea kwenye 2, kwa sababu tunapata jua la utosi mara mbili kwa mwaka. Kuna maeneo ya mvua, mvua zimekuwa hazitabiriki na au zinanyesha kwa wingi ndani ya muda mfupi na kuweza kusababisha mafuriko. Kwa hiyo tukirudi sasa kuunganisha na uharibifu wetu wa mazingira, tunapokuwa hakuna uwezo mzuri wa usimamizi wa taka ngumu, tunaweza zinazagaa na kuweza kuziba katika mitaro mbalimbali ambayo inapitisha maji kipindi hichi cha mvua. Na uzuri katika mwezi wa tatu tunaelekea katika kuanza kwa mvua za masika mpaka kufika mwezi wa tano. Kwa ni nzuri watu wakaanza kuliongelea tayari kwamba tunapoharibu mazingira kwa kutupa taka hizi ngumu katika mitaro, Tunazuia uwezo wetu wa uhimili wa mabadiliko ya tabia nchi.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imeendelea kusisitiza utunzaji wa mazingira ili kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi yatakayosaidia utabiri unaotolewa kuwa wa usahihi tofauti na ilivyo katika kipindi cha miaka 4. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Naam, sasa basi tupate utabiri wa hali ya hewa. Rajab Mbogo yuko tayari.
Na uhali gani mtazamaji, na nikukaribishe katika dakika chache za kupata utabiri wa hali ya hewa, na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Maeneo mengi yanatarajiwa kuwa ni makavu kwa usiku mzima wa leo, hii ikiwa ni katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine mengi, huku ngurumo za radi zikitarajiwa kusikika katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Kigoma pamoja na katika eneo la Bukoba. Mvua pamoja na hali ya mawingu kiasi inatarajiwa katika mikoa ya Mbeya, Iringa pamoja na eneo la Songea, hali kadhalika na katika eneo la Sumbawanga. Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa pwani ya kaskazini, huku pwani ya kusini ukitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hapo kesho katika jiji la Dar es Salaam, visiwa vya Unguja pamoja na Pemba kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua vinatarajiwa maeneo haya, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 33 katika jiji la Tanga. Hali ya ukavu pia inatarajiwa katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara, hususan katika eneo la Babati. Na vile vile tunatarajia pia baadhi ya maeneo ya mikoa ya kanda ya Ziwa kuwa na hali ya ukavu, huku kukiwa na ngurumo za radi na baadhi ya maeneo kuwa na mvua, hii ikiwa ni pamoja na katika eneo hili la Bukoba. Mvua, ngurumo za radi pamoja na vipindi vya jua vinatarajiwa katika maeneo hayo. Hali haitofautiani sana na baadhi ya maeneo ya mikoa ya magharibi, hii katika mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Rukwa, hususan eneo la Sumbawanga kunatarajiwa vile vile kuwa na hali ya mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, ilhali Tabora panatarajiwa kuwa ni pakavu. Singida pamoja na Dodoma kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua, na Morogoro kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua vile vile. Katika mkoa wa Mbeya, Iringa pamoja na eneo la Songea kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kushuka hadi kufika nyuzi joto 15 katika mkoa wa Mbeya pamoja na mkoa wa Iringa vile vile. Lindi pamoja na Mtwara au unaweza ukasema pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufika nyuzi joto 32 katika mkoa wa Lindi. Asante sana kwa kutenga muda wako kufuatilia utabiri wa hali ya hewa. Na kabla ya kuanza kutangaza utabiri wa hali ya hewa, kulikuwa na taarifa inayoelezea utabiri wa msimu, ambapo tunatarajia mamlaka ya hali ya hewa itatoa taarifa rasmi ya utabiri wa msimu, na msimu wa masika unatarajiwa kuanza ifikapo mwezi wa 3. Asante sana na nikutakia siku mwema.
Tutakaporejea tutaangazia Jumuiya ya Afrika Mashariki yasema haijapokea maombi rasmi ya DRC kujiunga nayo. Na wakulima Ruvuma wadai hawamudu gharama za mbolea, uzalishaji hatarini kushuka.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Wakati taarifa zikienea kuhusu ujio wa taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuomba kuwa mwanachama mpya wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, bado hakujatolewa taarifa rasmi za kimaandishi zinazoelezea kuhusiana na maombi hayo. Inaarifiwa hivi karibuni Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alipokutana na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta kwenye ikulu ya Nairobi, alielezea nia ya taifa lake kujiunga na jumuiya hiyo ambayo kwa sasa inaundwa na nchi sita. Jitihada za kuwapata viongozi wa jumuiya kuzungumzia swala hilo zimegonga mwamba baada ya kituo hiki kuarifiwa kwamba katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Balozi Liberat Mfumukeko yupo Addis Ababa, Ethiopia, kuhudhuria mkutano wa nchi za Umoja wa Afrika AU, huku baadhi ya wasaidizi wake wakigoma kulitolea ufafanuzi swala hilo. Ramadhani Mvungi anaarifu zaidi.
Hapa ni katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha, sehemu ambayo maamuzi ya vikao vingi vinavyohusu mustakabali wa jumuiya huamuliwa hapa, kwa sababu ofisi kuu ya secretariat iko hapa, lakini vile vile vikao vya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki hufanyika eneo hili, japokuwa itakumbuka kwamba baadhi ya vikao pia hufanyika katika nchi wanachama kutokana na utaratibu uliopangiwa. Bado nchi wanachama zilizopo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni sita: Tanzania yenyewe, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi pamoja na Sudani ya Kusini. Lakini itakumbuka kwamba hivi karibuni nchi ya Somalia ilitoa ombi maalum la kujiunga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na katika mkutano wa wakuu wa nchi uliofanyika Februari mosi hapa Arusha, taarifa ilitolewa kwamba tayari timu imeundwa kwa ajili ya kwenda nchini Somalia kuangalia iwapo nchi hiyo inakidhi vigezo vya kujiunga ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na baadhi ya vigezo hivyo ni kama nchi inafuata utawala wa sheria na haki za binadamu, lakini vile vile ni lazima mipaka yake iwe imepakana na nchi mojawapo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na pia kuna taarifa zilizoenea kwamba taifa la Congo DRC kupitia kwa rais wake aliyechaguliwa hivi karibuni Felix Tshisekedi, na yenyewe imeomba kujiunga ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, japokuwa tumejaribu kutafuta hapa na pale baadhi ya viongozi wakuu wa jumuiya kuweza kuelezea swala hili, lakini taarifa ni kwamba bado jitihada zimegonga mwamba kwa sababu hakuna viongozi rasmi ambao wametoa tamko linalohusiana na ombi hili la nchi ya Kongo kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Jijini Dar es Salaam tumezungumza na baadhi ya raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupata hisia zao iwapo wanaona ni wasaa mwafaka kwa taifa lao kujiunga katika Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ni proposition moya bien sana, itatusaidia sie wafanyabiashara wa Kongo, yani itakuwa kirahisi sana, kutakuwa na batatufaciliter sana kwa mambo ingine saa mataxes, mambo ingine tunalipa barabarani, mataxes yenyewe inakuwa juu, itakuwa itapunguzikwa. Kuna mambo ingine kama ya mavisa hivyo, yani tukikuwa tunafika mkipande tunaanza lipa free visa, yani itakuwa vizuri sana, yani tunaanza kuingia kwa free visa.
Ukiangalia ukubwa wa Kongo ni karibu, ukichanga hizi nchi zote ndio unapata ukubwa wa Kongo. Kwa hiyo Kongo kuingia huku katika jumuiya ya Afrika Mashariki itaiongezea nguvu.
Itakuwa inatusaidia sana na tunakuwa na nchi zote tunakuwa tunaungana na sisi wenye biashara kama wafanyabiashara.
Naam, ni baadhi tu ya raia wa DRC. Mkoa wa Ruvuma upo hatarini kushuka katika uzalishaji wa mazao msimu huu baada ya wakulima wengi kudaiwa kulima kiasi kidogo cha mazao kutokana na kushindwa kumudu gharama za kununua mbolea. Zaidi na Mawazo Mwaijengo.
Kauli hiyo imekuja wakati ambao kwa miaka ya nyuma wafanyabiashara wa pembejeo hapa Songea na mkoa mzima wa Ruvuma wanadai ndio ulikuwa wakati wao wa neema, lakini kwa sasa biashara ya kuuza mbolea hapa inadaiwa kudoda.
Unaendelee mwaka jana unaendelea vizuri, lakini mwaka huu sio sana. Speed imepungua, alafu sisi naleta mbolea nyingi huku, umeona, lakini biashara haiko vizuri kama mwaka jana.
Wapo walioweza kumudu gharama za kununua mbolea kwa bei elekezi iliyotolewa na serikali, na wapo wakulima walioshindwa kabisa kununua mbolea hiyo.
Kwa hiyo nimeshindwa. Na nimelima hapa tu, uwezo umenishindwa mbolea, shambani sijalima. Kwa hiyo ndo hali ndo hii. Kwa hiyo serikali tufikirie tu, wangetuwekea mbolea hata hali ya chini.
Mkulima alikuwa anategemea zaidi kuchukua mbolea kwa vocha. Sasa kwa sababu ile system tena ipo sasa hivi imemuia vigumu sana. Kwa hiyo kama sasa system ya vocha ipo, wangepunguza kidogo angalau 30, ile ingesaidia zaidi kuliko bei iliyopo kwa sasa na bei ya mazao iliyoko. Inakuwa viendani kabisa.
Serikali iwatafutie soko la uhakika wakulima ili wauze mazao yao kwa bei nzuri. Ni ushauri kutoka kwa mawakala wa kuuza mbolea hapa Ruvuma.
Kwamba tunaomba serikali kwa mwaka huu kidogo, manake ni soko kama soko la mahindi sasa kwa mkoa wa Ruvuma lipatikane. Ikipatikana soko zuri la mahindi kwa mkoa wa Ruvuma, manake hata wakulima watalima kwa wingi.
Kama unavyoona ni mahindi yaliyostawi.
Haya tu ni miongoni mwa mashamba ambayo yanamilikiwa na watu ambao wana uwezo wa kuweka mbolea kwa bei ambayo imeelekezwa na serikali. Kutoka katika mashamba haya, mimi naitwa Mawazo Mwejengo, Azam News.
Naibu Waziri wa Mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye amezitaka kampuni za simu kuhakikisha zinasajili kadi za simu kwa kutumia alama za vidole ili kumaliza matatizo yanayojitokeza kwa udanganyifu. Mhandisi Nditiye ameyasema hayo alipotembelea ofisi za Halotel Dar es Salaam, huku akiwahakikishia wananchi upatikanaji wa mawasiliano kwa 100% ifikapo Juni mwakani, kwa kuwa kila kampuni ya simu inatakiwa kufika maeneo ya vijijini.
Tunayo matatizo sana katika haya maendeleo ya teknolojia ya watu kufanya vitu vya kijinga kijinga kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa kutumia hata simu za mkononi. Kuepuka hilo, nimewaelekeza na bahati nzuri wamekwisha anza kusajili Watanzania kwa kutumia alama za vidole. Uwekezaji ni mkubwa, lakini ni kwa usalama wao na usalama wa wananchi wote wa Tanzania. Tunahitaji wananchi wasajiliwe kwa kutumia alama za vidole kama biometric, ili mtu ambaye anakwenda kinyume na makusudi mazima ya tasnia yetu ya mawasiliano tuweze kumng'amua basi na hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi yake.
Ni Mhandisi Atashasta Nditiye, naibu waziri wa mawasiliano. Serikali imesema haijaridhishwa na utendaji kazi wa mamlaka zilizopo kwenye kituo cha forodha cha Horohoro mpakani mwa Kenya na Tanzania, ikiwemo mamlaka ya mapato Tanzania mkoa wa Tanga TRA. Kauli hiyo zimetolewa na naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji pamoja na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro walipotembelea kituo hicho. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Huu ni uzembe. Huwezi kuniambia toka asubuhi hapa leo magari mawili tu. Tarehe 10 hakuna gari kabisa. Hii ndio information.
TRA, naomba nipate vitabu vyenu kama hivi
Katika kituo cha forodha cha Horohoro, manaibu waziri hao walikutana na changamoto mbalimbali ikiwemo mashine za kukagulia mizigo yaani skana kutofanya kazi kutokana na umeme kukatika, lakini pia kukinzana kwa taarifa za utokaji na uingiaji wa magari kutoka kwa mamlaka zilizopo kituoni hapo.
Kama hamna skana inabidi wafanye manual, sio? Tunafanya manual. Hivi unajua unafungua begi la mtu manual na bomu linalipuka hapa hapo. Hujui utakutana na virus wa aina gani kufungua manual. Bakteria wa aina gani? Hivi unawapenda watu wako? Kwa sababu tu ya change over switch unahatarisha maisha ya hawa. Mtu kama hata hujui kusoma, si unaona tu kwamba hii serikali sasa haitaki utani.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa fedha na mipango Dr. Ashatu Kijaji ametoa siku 4 kwa mamlaka ya mapato Tanzania mkoa wa Tanga kuwasilisha nakala za ujenzi wa jengo hilo la ofisi ya forodha.
ili tujue kwenye scope ya kazi kamera zilitakiwa zifungwe 12 alafu 4 zifanye kazi. Kwenye scope ya kazi nani alitakiwa kufunga mifumo? Kama na kompyuta zimewekwa, ina maana kwenye scope ya kazi kulitakiwa jengo liwe limekamilika kama OSBP, sio kama kituo cha forodha.
Na hapa mkuu wa wilaya Mkinga Yona Maki akatoa malalamiko ya kukosekana kwa ofisi ya TRA katika wilaya yake, hali ambayo inawalazimu wananchi kwenda kupata huduma hiyo kwenye wilaya jirani ya Muheza, ambapo naibu waziri wa fedha na mipango akalitolea maelekezo.
Sitaki wafanyabiashara wa Mkinga watoke Mkinga kwenda Muheza. Na kwa kuwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wewe ni mwenyekiti wa baraza la biashara wilaya, watangazie wazi wasiende Muheza kwenda kulipa kodi, wasiende Muheza kwenda kupewa huduma yoyote ya kikodi. Wasubiri hapa hapa Mkinga, watakuja kuhudumiwa hapa hapa Mkinga. Iwe mwisho na marufuku kuanzia kama wamesafiri leo, iwe mwisho leo.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amerejea nchini akitokea Addis Ababa alipohudhuria mkutano wa 32 wa wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika AU. Waziri Mkuu Majaliwa alimwakilisha Rais Dr. John Magufuli katika mkutano huo ambao pamoja na mambo mengine umeitaja Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zinazofanya vizuri katika harakati za kupambana na vitendo dhidi ya rushwa. Mkutano wa 32 wa AU ulihudhuriwa Pia na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ambaye amepongeza hatua ya nchi za Afrika kufanya uchaguzi bila kushuhudia umwagaji wa damu.
Wazazi na walezi katika kitongoji cha Mchangani, kijiji cha Ihumilo, kata ya Nkome, halmashauri ya wilaya ya Geita, wakiwa na watoto wao wanafunzi wa shule ya msingi Ihumilo na Mwaloni, wameandamana wakibeba mabango yenye ujumbe mbalimbali hadi kwenye shule mpya ya Rubondo, wakiushinikiza uongozi kuifungua shule hiyo ili kuwaondolea adha watoto wao wa eneo hilo kutembea umbali mrefu zaidi ya kilomita 3 kwenda shuleni. Wameazimia kuandamana kufuatia matukio ya mara kwa mara ya ajali barabarani ambayo imesababisha vifo, ambapo mwishoni mwa wiki iliyopita mwanafunzi Dennis Cleophas wa darasa la pili alifariki dunia baada ya kugongwa na pikipiki akitoka shuleni. Esther Sumira na taarifa zaidi.
Kufuatia maandamano hayo imesababisha zaidi ya wanafunzi 600 wa kitongoji hicho kutohudhuria masomo darasani na kuungana na wazazi wao katika maandamano yaliyoanzia kwenye kaya zao hadi shule ya msingi Rubondo na kupokelewa na viongozi mbalimbali ngazi ya kata.
Tumejenga shule tangu elfu kama walivyoeleza mwenyekiti wa kijiji. Sisi tunajitahidi kupiga hatua ya kustawisha maeneo yetu na watoto wetu ili huduma ziwe karibu nasi, lakini tunashangaa serikali ina kigugumizi gani?
Watoto wetu wanasoma umbali wa kutembea saa nzima, na ni watoto wa miaka 6, miaka 7, mita 3 kutoka hapa tulipo. Watoto wanapata ajali barabarani.
Shule hiyo ilianza kujengwa mwaka 2004 na sasa ina vyumba 4 vya madarasa, lakini wamedai wamekuwa wakiiomba serikali walau watoto wadogo wasome hapo, lakini juhudi hizo zimekuwa zikigonga mwamba.
Shule kila mwaka watu tunachangia hela kwamba shule ifanyaje ifunguliwe wanafunzi wasomee hapa, lakini imekuwa kikwazo. Kila mtu anapochangia hela yake kwamba mtoto wake asomee hapa, inashindikana, watoto wanapelekwa tena kule ambako mpaka leo hii tunapata mauti ambayo sio za kutarajia.
Lakini cha ajabu, mnapoita viongozi wetu wa ngazi ya juu kwamba mje sasa muangalie hatua tuliofikia, mturuhusu watoto wawepo hapa, wakikuta wanaambia bana, pigeni lipu madarasa na floor, watoto watakuja. Wakifika wanasema ongezeni madarasa mengine.
Lakini kwenye vyombo vya habari sisi tunaona wengine wanasomea hata kwenye mwembe, lakini kwa nini shule hii madarasa 4 yakae hewa?
Baadhi ya watoto wakiwa wamefunga vitambaa vyeusi mkononi kuashiria maombolezo ya mwanafunzi mwenzao aliyefariki dunia kwa ajali, wameeleza adha wanayopata.
Sisi tunaomba shule yetu ifunguliwe, maana kuna umbali mkubwa kabisa kutoka huko Mchangani kwenda huko Nkome ni mbali kabisa.
Akizungumza na wananchi hao, kaimu mratibu elimu kata ya Nkome, baada ya kusikiliza malalamiko ya wananchi, aliwataka kutimiza baadhi ya vigezo ili shule hiyo ifunguliwe.
Mkamilishe hicho choo cha wanafunzi leo, mkamilishe hivi vyumba vya madarasa ambao ziwekwe, alafu mkamilishe choo cha walimu. Mimi kazi yangu ni kutoa walimu pale kuleta hapa kuja kufundisha hapa.
Baada ya kueleza vigezo hivyo, wananchi walianza kujitolea fedha za kukamilisha mapungufu yaliyojitokeza shuleni hapo ili wanafunzi waanze kusoma. Esther Sumira, Azam News.
Naam, leo tunamaliza hivi. Hapa Dar es Salaam ni jiji la mambo na jiji la maraha. Kuna watu wana vituko kuzidi vile ambavyo unaweza kufikiria. Twende katika mtaa mmoja Dar es Salaam. Tunakutana na jamaa huyu. Tulia tu hapo umwangalie na umsikilize.
Hii ni show style ya bouncer anavyotembea, ni tembo wa jimbo la Ubungo. Haya, ni mwendo wa bosi, watu wenye pesa ni mapedeshe. Afisa habari yako? Afisa masoko na biashara. Hiyo paseli vipi imewasili hapo yeye? Hii hakikisho nifahamishe kuwa ipo sahihi. Haya, asante. Hii ni style ya watu waliostaafu kazi, wamekula pensheni, mirasi ni CCM. Na wakandarasi waliogushi vyeti yao na waliofanya uzembe kazini wametumbuliwa vibaya. Fainali uzeeni style hiyo.
Kwa kweli fainali mambo yashagoma sasa. Mzee umetumia chote.
Hafai huyu jamaa hata kidogo.
Sio mtu mzuri hapo hata ukipita.
Kabisa. Yuko vizuri.
Nimejaribu si nitampata mtaa gani hapa Dar es Salaam, lakini nitamtafuta tu. Na basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari. Watuhumiwa wa mauaji ya watoto Njombe wafikishwa mahakamani.
Hakuna atakayesema kwamba Mtaka ndiye ameua, fulani ndiye ameua.
Wakazi wa Simiyu wa sita kutaja watuhumiwa mauaji ya watoto hadharani.
Chemchemi imezungukwa na majumba wala huioni. Nilikwenda nilishtuka.
Wavamizi wa vyanzo vya maji wasababisha upungufu wa maji Zanzibar. Na basi tunakushukuru umekuwa nasi katika taarifa yetu ya habari. Taarifa nyingine ya habari panapo majaliwa ni kesho. Muda mfupi ujao utakuwa naye Fatuma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani, nikikukumbusha tu kwamba Simba ameunguruma leo uwanja wa Taifa. Na saa 4 kamili ni Sultani, usikose. Je, Hurrem atapatikana au bado?
Asipatikane.
Usikose. Alamsiki.